Okay, karibu sana mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Radio Uhai, na leo nakusogezea kwa karibu taarifa kutoka mkoani Tabora, ambapo katika shule ya sekondari Kazima iliyopo katika manispaa ya Tabora mkoani Tabora kimekutwa kitoto kichanga chenye jinsia ya kiume kikiwa kimetupwa katika choo cha kike katika shule hiyo ya sekondari Kazima. Lakini swala hili linaweza kuwa limetokea ni kutoka kwa wanafunzi wa shule hiyo ama ni nje ya wanafunzi wa shule hiyo. Baada ya tukio hilo, mkuu wa shule ya sekondari Kazima Bwana Mrisho Kivuruga anatoa ufafanuzi kuhusiana na swala lililojitokeza.
Jana mida kama ya saa 4 kasoro hivi nilipigiwa simu na mwalimu mlezi wa bweni, akanipa taarifa ya tukio la kukutwa kitoto ndani ya choo cha wasichana. Kwa haraka haraka mimi nilifikiri kwamba ni vyoo vya mabweni ya wasichana, lakini baadaye nikaambiwa kwamba ni vyoo vya madarasani, maeneo ambayo yako wazi, kila mtu anaweza akapita. Baada ya hapo nikamwagiza mwalimu pamoja na makamu wangu mkuu wa shule wawakusanye wanafunzi wote wa kike wawapeleke bwenini, tuchukue rokoo na kuanza kuwakagua ili kujua kwamba hili tukio ni la ndani ya familia yetu au la nje. Wakafanya hivyo na mimi mwenyewe nikaja, tukashirikiana. Wale wote ambao walikuwa wanashakiwa shakiwa wakafanywa vipimo, na kwa bahati nzuri hakuna ambaye alionekana kwamba anaweza kuwa amefanya hilo tukio. Wanafunzi wote ambao walikuwa wako katika periods walikaguliwa na wakawa wako salama kwa utaalamu wa nesi wetu na walimu watu wazima wa kike. Baada ya hapo tukatoa taarifa polisi, makamu alikwenda, polisi wakaja wakaangalia tukio, wakataka kumtoa yule mtoto, lakini kwa bahati mbaya walishindwa. Kwa vyoo vikafungwa mpaka leo asubuhi. Ndio tuna polisi na fire wamekuja, na nyinyi wenyewe mmeona, kwa tumetoa kiumbe. Of course kwa aliyekiona, kila mtu kakiona kwamba yule ni mtoto mzima, kwamba tayari ni mtoto wa kuzaliwa, wala sio kwamba ni kachanga kalienda ka abortion, hapana. Ni mtoto ambaye kazaliwa kabisa. Kwa hiyo kwa haraka haraka kudhani kwamba ni wanafunzi wangu wamefanya hivyo, mimi naona hilo kama vile sio rahisi. Kwa sababu nikiangalia hii mtavu ambao tumepima ujauzito wa wanafunzi wetu, tukiangalia na umri wa mtoto haviwiani. Kwa sababu kama ingekuwa ni ndani ya familia yangu hapa ya wanafunzi, tungemgundua wakati tunapima mimba kutokana na ule umri wa mtoto. Kwa hiyo kwa haraka mimi nahisi kwamba itakuwa ni hawa watu wa kawaida ambao wataki kulea watoto, itakuwa amejifungua sehemu fulani, kwa katika hali aidha ya kujificha kwa haraka asijulikane, kaja katenda hilo. Lakini hata hivyo bado na leo tunaendelea kufanya uchunguzi. Nimekishaagiza walimu wa kike sasa wapite kwa wanafunzi wote wa kike wawakague. Kama kuna mtu tutamgundua kwamba ana tatizo hilo, basi tutamchukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Lakini kwa mawazo haraka haraka, kwa umri wa mtoto ulivyo na kwa wanafunzi mimba kutoka mapema kwa nitabu yake, hili tukio sio ndani ya shule yangu.
Shughuli ya uokozi wa kichanga hicho imefanywa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika mkoa wa Tabora. Baada ya uokozi wa kichanga hicho, Inspekta Violet Machecho kutoka jeshi hilo amezungumza na vyombo vya habari na hii ndio taarifa yake jinsi ambavyo wamefanikisha swala hilo.
Anakadiriwa kama ni wa siku moja, maanake amefikisha, ni mtoto ambaye amekamilika, amefikisha miezi 9 tumboni na akazaliwa. Inaonekana kama ni wa siku hiyo alizaliwa, akatumbukizwa ndani ya shimo la choo.
Labda kwa picha ya na mazingira ya eneo hili unafikiri imetokea tokeaje, labda kwa udadisi wa karibu?
Udadisi wa karibu ndo tunaendelea na mahojiano ya wanafunzi ambao walianza kuona tukio hili, lakini kwa bahati mbaya nzuri mwanafunzi ambaye wa kwanza kuona katika tukio hili yuko kwenye mitihani. Ndio tunasubiria ili tupate taarifa kamili.
Kama kiongozi pia Wa kusimamia haki za binadamu na pia na mali za watu na pia ni mwanamke, kitendo hiki unakizungumziaje?
Kwa kweli ni kitendo kibaya na hakitakiwi katika jamii. Tunakipiga vita sana. Ni kitendo kibaya kwa sababu yule mtoto huwezi kujua maisha yake ya baadaye. Huenda angekuwa rais wa miaka ijayo au akawa waziri wa miaka ijayo. Ni kitendo kibaya sana.
Ili labda unafikiri inaweza likawa tukio la ndani, wahusika wa ndani au ni wa nje, kwa sababu hii shule inazungukwa na jamii, yani miji ya watu. Labda unavyofikiri wewe binafsi unafikiri?
Inawezekana ikawa ni wanafunzi na inawezekana pia ikawa ni jamii, kwa sababu kuna mpenyo wa watu kupita. Sasa hatujajua ni wanafunzi au ni jamii.
Endelea kukaa karibu na channel yetu. Mimi ni MK Magesa, asante kwa kuwa na sisi. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.